Nikome!
Mungu ni mkubwa! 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 Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Tunakwenda kwa sababu tunakwenda tambua haki. Sawa? Kwa mwenzetu bila kusiasa. Mko salama. Mko salama yote.
Tuko salama kabisa.
Sawa. Hivi tunakwenda tambua haki sio kwa wengine, sivyo?
Ndio kabisa.
Kuna kweli makini katika njia, sawa? Ndio.
Shambulia!
Mungu ni mkubwa! Mungu ni mkubwa! Mungu ni mkubwa! Mungu ni mkubwa!
Twende!
Eh? Unadanganya mfalme kwamba watu wako ndani ya msikiti na hakuna ndani ya msikiti. Eh? Msaliti mkubwa we, unastahili kufa. Msaliti mkubwa, unamdanganya mfalme kwamba watu wanajaa msikiti na hakuna. Eh? Wewe unastahili kufa, unastahili kufa. Nyundo,
Ndio mkuu.
Mshughulikie huyu, hastahili kuishi duniani, huyu hastahili kabisa.
Shughulikia haraka. Shughulikia haraka. Sasa nataka damu yake.
Nasema ukushughulikie, haustahili wewe kuishi duniani.
Mmoja. Sogezea.
Unadanganya mfalme kwamba watu wanajaa humu msikiti na hamna mtu hata mmoja.
Hapana mfalme.
Ndiyo, ni kweli, mimi nimefika, nimejionea kwa macho.
Hapana mkubwa. Hapana.
Wewe sio mtu wa kuishi duniani.
Hapana mfalme. Kwa kweli
Kwa kweli nini?
ni game ambayo tuchezea mfalme. Nilikuwa najua kwamba watakuwa saa 2 pale kabisa katika msikiti, lakini ni game tuchezea mfalme. Kumbuka nimekuchezea, nimekuletea habari nyingi sana za ukweli mfalme. Nasikia leo mfalme, naomba unisamehe. Kumbuka na familia na mke na watoto wanitegemea leo mfalme. Nisamehe mfalme.
Hata hivyo, ikiwa umenitumikia kazi nyingi, kwa nini kunisaliti?
Mfalme, naomba samahani.
Kwa nini kunidanganya?
Mfalme, naomba nisamehe. Ni game tuchezea mfalme.
Umesahau kwamba mimi ni mfalme?
Najua sana wewe mfalme.
Umesahau kwamba mimi ndio mwongozi wa kijiji chote?
Najua hilo mfalme. Mfalme, nakuomba pia leo. Usinifanyie hivyo leo.
Nasema hivi, nasema hivi, wakushughulikie, maana wewe hustahili kuishi duniani.
Usinifanyie hivyo mfalme.
Nyundo, Kimonyo, shughulikia mtu.
Hapana mfalme, usinifanyie hivyo mfalme. Naomba nisamehe.
Lazima afanyiwe.
Uwa! Chinja!
Mfalme, Dialo!
Nasema wakuwe, maana hustahili kuishi duniani.
Nyundo, ua! Ua! Chinja!
Naomba msaada. Naomba msaada kabisa.
Wewe!
Naomba msaada. Naomba msaada.
Nyundo kila siku waje na msaada.
Naomba msaada. Diado, kumbuka basi. Ya.
Kimya! Kimya! Kimya!
Nyundo,
Mshughulikie, mshughulikie.
shughulika ulete damu haraka, sababu wanangoja.
Sawa, mtukufu Ngororo.
Muinue vizuri. Wewe. Naomba unitizame vizuri. Hii sura hata unapoelekea usije ukaisahau.
Anajifanya kwamba yeye ni mjanja, anajifanya kwamba yeye ni sheikh wa kudanganya watu.
Nasemaje?
Mwongo huyo.
Usije ukaisahau. Usije ukaisahau.
Mwongo huyo. Ondoa.
Moja. Hiyo adhabu si yenyewe. Acha.
Ua.
Hiyo adhabu haimtoshi.
Nyundo, wababu anahitaji damu, na iko chini.
Nguvu za mizimu ya Ngororo mbele ya mamlaka ya Tiano. Mwaga damu zako huo msaliti mkubwa sana.
Yeah. Acha.
Sawa sawa sawa.
Kanda. Hii haitoshi.
Ndio.
Mkuu, mizimu yetu inahitaji damu yake, inahitaji tunda roho yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Roho unahitaji,
Chomoa roho.
nitahitaji roho
Chomoa na maini.
Asante mkuu.
na maini yake usisahau.
Ndio.
Sawa sawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni mashujaa wangu, karibuni kabisa hapa kwenye mji wetu, karibuni sana.
Naam.
Kwa ukweli nimesikia mmejitahidi mkapambana kwa uwezo wa Allah mkaweza kunusurika, sana sana hao wanawake kama hawa.
Lakini wenyewe mashujaa baba. Mashujaa hatari. Yaani nilikuwa siamini kabisa.
Kweli sio zama za hivi tu.
Mashaallah.
Kama huyu mke wa Firauni anaitwa Asia.
Laanatullah alayhi. Mashaallah.
Huyu Asia ameacha mali zote kwa Firauni, laana Mwenyezi Mungu amulani kabisa.
Amlani kabisa. Naam.
Huyu Firauni alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa ni mtu msaliti kwenye umma wa Kiislamu.
Na amejiita Mungu.
Alikuwa ni mtu mbaya sana, amejiita mpaka kufika kujiita Mungu.
Na amejiita Mungu. Naam.
Lakini mke wake Asia kuona kama hayo mambo sio mazuri, akaacha vitu vyote, utajiri wote akaacha, akawa amejisalimisha kwenye Uislamu. Sasa usishangae.
Mashallah. Kwa kweli mimi yaani nimeshangaa kweli, yaani kwa sitegemei hivi. Kwa sitegemei bwana dada Ukhti Raya alifanya maajabu na udada hapa. Alipambana, alhamdulillah rabbil alamin kabisa ndio.
Mashallah. Shemsa, umeshawaandalia chakula? Iliga wana njaa.
Ndiyo babu, yaani chakula kiufupi hakijakuwa tayari, ila hivi karibuni vitu vitakuwa sawa.
Inshallah. Sasa mimi naona kwanza ungewaandalia maji waweze kukoga. Unaona sio dalili nzuri, mmepambana wakawa wana jasho nini, wakoge wajisikie vizuri, wavae nguo nzuri, kisha mambo yaendelee.
Ila samahani kwanza, nilikuwa naomba kitu mkubwa.
Alhamdulillah.
Hivi kweli dunia mna uhakika kama amefika Marwa kabisa?
Kwa hilo usikuwe na shaka. Dunia ule ni mtoto wangu nimemlea, na kule alipo kila habari nilikuwa nikizipata mimi ndio nimemwandaa aende ile nafasi.
Kule kwa ule dhalimu Diallo.
Ehe, kwa ehe,
Yaani babu hapa ndiye alikuwa amemtuma kule ili ampatie habari Waislamu.
hivyo hivyo, na kazi ameifanya vizuri mpaka hivi, na naamini iko vizuri.
Na huyu anamuulizia kwa sababu walikuwa washazoeana sana. Alafu nilikuwa nishakuwa nafikira kibidi bana tuwaozeshe wauane.
Matatizo yakaingia na bado mambo hajawa sawa, lakini inshallah Mungu atare.
Umeona? Dunia kule amekwenda kuhakikisha kwamba anamsaidia Sheikh Nadhir. Sasa Sheikh Nadhir yuko peke yake nani Marwa. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo usio wasiwasi kabisa, na tumepatia watu ambao watakwenda naye.
Babu, kuna kitu nilikuwa nataka kuomba. Hivi Irani unamwona hapa, unaweza ukadhania ni Muislamu lakini bado hajawa Muislamu. Lakini anatamani kuwa Muislamu.
Hata hivyo nimekuwa najua ni Muislamu, nimeona mavazi mashallah, kajitandia vizuri.
Hajashahidi Mungu. Alikuwa anaomba muingize dini, anahitaji kuwa Muislamu.
Allahu Akbar.
Atoe ashahada.
Atoe shahada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Shahidilie au Muislamu amepata nuru.
Umejisikiaje kuomba mpaka uwe Muislamu?
Nilipenda tu dini ya haki, dini nzuri, yaani dini ya Kiislamu nilipenda kuanzia tu zamani tu. Na isitoshi, nina kakaangu alikuwa mwa wale wakamanda wakuu wa Dimbo. Yaani wamemlazimisha, wakamwamrisha auwe babangu, auwe mamangu. Yaani nimechukia sana tena sana, nachukia ile ufalme kabisa, nauchukia kabisa. Ila nimesikia kwa Uislamu kuwa ni haramu kuua mtu bila hatia, ni haramu kabisa. Ndio maana nimeipenda hiyo dini ya Kiislamu.
Kweli kabisa, sisi huwa tunatia mapenzi mbele.
Mashaallah, mashaallah. Naam.
Kumuua mtu bila hatia hatuwezi, ni haramu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu katukataza kabisa. Unaua labda juu ya kujikinga, mtu amekuwa amekuvamia, unataka unusurike, hapo kilazimisha kuua, utapambana,
Napambana naye.
Kabisa.
au unusuri nani maisha ya mwenzako anusurike, na wewe utapambana hivyo hivyo. Kwani Uislamu haupendi mtu aonewe, aonewe hatupendi.
Ningependa
Kama napenda kuwa Muislamu ni vizuri sana, ni jambo limoja mwa mambo matatu yenye katika Uislamu tunayaharikisha sana: kuingia Muislamu, harusi na kuzika. Kama mtu amefariki tunamharakisha. Kama mtu anataka kufunga ndoa na mwenzake, haraka, ndoa ni haraka. Na hivi unataka kuwa Muislamu, basi inatosha. Mwenzako hapo wanaweza
Nafikisha shahada inshallah. Bila shida. Bismillah, Shemsa.
Bismillahirrahmanirrahim.
ashhadu alla ilaha illa Allah.
An la ilaha illa Allah.
Tukufu Jaribu. Tumevamiwa. Mateka watu wamewatorosha.
Eh?
Wamewatorosha.
Aha. Wametoroka aje? Nyinyi mlikuwa wapi? Mpaka wanaenda wote. Hebu nipe kisu. Huyu mchezaji anastahili kufa. Shenzi. Unaleta kwangu taarifa ambazo zisizostahili, zisizoeleweka. Kweli. Askari! Ndio. Nasema hivi. Sasa hivi kwa muda huyu huyu ondokeni mkaende kuteketeza. Nenda haraka. Ndio. Damasi.
Ndio.
Nasema hivi. Chukua maaskari watano.
Washujaa wende nao na wengine utawakuta kule. Fanya haraka.
Ndio mkuu. Askari! Ndio mkuu. Mko tayari kufa? Ndio. Mko tayari kumwaga damu? Ndio. Basi twende.
Haya.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.